Wamama wote Kenya, hata kama we ukuwe mama, ukuwe auntie, ukuwe cousin, ukuwe sister, this message is for you. Monday kutakuwa na kilio ya wamama Kenya yote, kutakuwa na kilio ya wamama mourning, tukiitisha the young men wenye wamekuwa abducted, number one, na number two, wale Gen Z waliokufa hatukumourn, they were just buried like that, we didn't cry for them. Kwa hivyo Monday, kila mama, if you want to show that you are strong and you can be organized as women, please show up. Na juu sisi ni wanawake and we work in the divine feminine yenye Mungu alitupea. Number one, dressing code ni hii ngunia, hiyo ndio dressing code. Kila kitu iko na mutaratara, si ati hivi hivi tu. No, we are women, we must be well organized. Number two, mujifunze nyimbo mbili, nyimbo mbili. Ya kwanza national anthem, E Mungu nguvu yetu. Mjifunze all the verses. Ingine ni hii ya na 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 na. Wo, hakuna kuimba nyimbo za South Africa. Mujifunze hizo nyimbo mbili. Number 3, pole. Number 3, hii ni kumourn, ni kilio. Hakuna kushout, hakuna kushinda ati tunakimbia ama nini. Tunaenda na ngunia zetu, tunakaa chini. We are just mourning. Kulia tu, hakuna hii ama hii ama hii. Hakuna kushinda tukisema oh, wo, no. We are women and we must be very organized. We are strong and we are very organized and strategic. So hii video, I hope it goes viral. I've never hoped for a video to go viral like this one. I hope muichukue, muipeleke Twitter, ndio hiyo mutaratara ijulikane. Number 4, kuna watu ambao wako designated kuongea. Hatutaki watu wenye wanataka fame ama wenye wanataka sijui wajulikane, hatuwataki. Kwa hivyo sio kila mtu ataongea. Ukifika town, tafadhali unaketi chini na ngunia yako, we sing the national anthem. The national anthem is a prayer. E Mungu nguvu yetu. It was nini written by a Giriama man, if I am not wrong. It is a prayer to God. Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao. Hiyo hiyo, sawa. It is a prayer to God. We are praying to God. Remember, when we wear this, we show humility. Wanaume tafadhali, sio ati hatuwataki au activists hatuwataki, but wanaume tafadhali musikuje. Hii ni kitu ya wamama. Kwanza wanaume, the best way you can show us support, muvae black t-shirts on Monday. Kila mwanaume, the entire country, please wear a black t-shirt to show support. Because wacheni niwaambie, let me tell you something. Wacheni niwaambie, you can't keep like moving on. Well, these young men wameshikwa. Others have even the audacity to say ati wangekanywa na wazazi wao. Mi mamangu hata ajui nafanya hii video. Wewe umekaa hapo kama mzazi ukisema ati lakini wazazi wafunze watoto wao heshima, hujui chenye mtoto wako anafanya. We are being driven by a force that is even bigger than us. So wewe umekaa hapo ukidhani ati baba ya nani, baba ya Billy akilia kotini, unasema ni sawa, wacha alie. If we continue with our lives, let me tell you, you will lack people to fight for you whenever these things go mrama. Mtakosa watu wa kuwapigania nyinyi. And this country has been fought for so hard. Blood was poured for this country. Sasa badala ya kwanza kushinda na mambo ya shiko ya his style, I don't know what what what. Kwanza we first pause all that. Wait, wait, ngojeeni kwanza. Monday as women, if you want to show that you are powerful and you can be organized, Monday tukutane CBD. Hakuna kushout, hakuna nini. Please learn those two songs. Please understand there are people who are supposed to speak. Uende uketi chini na gunia yako pale CBD, pale Nation Center. There will be coverage, I'm sure, from news to the Indian community. We cannot keep fighting for you while you stay in your houses as if you are not in this country of ours. Muanze kutokea hata nyinyi, najua mnasikianga Kiswahili. Muanze kutokea.
Juu we won't keep fighting for you people mkiwa manyumbani zenu. Msidhani ati ni sisi tu watoto wetu wanaweza chukulia, hata wenyu wanaweza chukuliwa. Wanawake wa Somali in the streets. Tunataka kuona wanawake wa Jaluo in the streets, Wakale, Wakamba, Waluhya, Wakikuyu wote, because we are all women and we give birth the same way. If there's anybody who knows how it feels like for somebody you love to be killed, it is me, because my own father was murdered. Okay? So ndio unaona mimi I know what I am talking about, and still I get the courage to stand here and talk. Wamama wa Kale, juu sisi Wakikuyu huwa tunaambiwa, oh, we are tribal. Wacha kama nyinyi mtoto wenu Kibet amechukuliwa, wacha niwaambie, wacha basi mlima itampigania. We shall fight for everybody. Sisi watoto wakizaliwa, akuwe wanani ama wanani, we all think they are equal. As we only bow down to our God. So kama mumeshindwa kupigania watoto wenu nyinyi wa mama, kama mumeshindwa kupigania mtu kama Kibet, you are like they are saying, oh, he should have been taught, he should have been taught by his mother. Ni sawa tu. It is okay. Wacha, we will fight. Tutapigania, ni sawa. Sisi hata hatushindi tukisema ati Ruto must go nini nini. No, no. We just want those men to be released. We want those young men to be released. Hata kama wameuliwa ni sawa. We just want to see them. That's it. That's it. Hatutaki mambo mob. Hiyo tu. Okay? And that's why we are mourning. Umeona nimeanza kulia kwa hii video because we are in mourning and you're not even understanding. You continue with your lives without realizing that young lives have been taken. You don't notice that. Me, I even cry when I'm in battle. Don't mind me. Me, I'm very strong. Hata ukiona nikilia, I'm very emotional, but I'm very strong. Kama mnataka kushowcase that you can actually be together, please jitokeze Monday. But we are not forcing you. Hapana. If you think you are special, if you think that these things cannot touch you, ni sawa. It is okay. Kaa nyumbani. Be the coward and the pick me and the special woman you think you are. It is fine. I want to appeal to the celebrities. Okay? The people who are known in this country. Please note that if you don't push this forward, my friend, utakuta hakuna mtu anakuona, because we will notice. Every single time when something in this country happens, some of you just keep quiet. You keep quiet as if your life matters more than the life of somebody like Kibet or Billy. So we are watching you. Kuna wamama wa kanisa, wamama wa Women's Guild. We expect you to be there na vitambaa zenu za blue na white. We expect you to be there. Sio kushinda mkisema ati ho, we are praying for you. Hapana. Hapo tunaenda kulilia Mungu. Pale Nation Center, we expect you to be there. Wamama wa misikitini, we expect you to be there. Mukue hapo na hijabi zenu, we are expecting you there. Wamama traditionalists, we expect you to be there. All the elders of every single culture. If you are a woman elder of the Luos, if you are a woman elder of the Kisiis, if you're the woman elder of the Akamba, we expect you to be there. But we are not forcing you. We are not forcing you. No, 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 no. You don't have to. And it will be well. When God is involved, his plans will go through no matter whether you are there or not. Okay? So hata kama tujikute pale watu tu watano, ni sawa. Ni sawa. Watu wenye wako abroad, those people in diaspora, the best way you can support us, munaweza tununulia ngunia na maji, because mourning is very tiring. Kindly, watu wa TikTok, akina Mwiti, akina Githaiga, every single person who has a huge following, kindly talk about this mourning, okay, ya Monday. I hope I have passed the message well, na hiyo ndivyo iko. Asanteni. Morara, hatukutaki, usikuje. Kasmuel, hatukutaki, usikuje. Boniface Mwangi, hatukutaki, usikuje. Okay? Kuna hao activists, we unajijua, hatukutaki. Musikuje tafadhali.